Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has.
Lugie.
Huyo hapo. Oh, jamani Mike eh.
Taratibu sasa.
Oi.
Badi, njoo simame hapa.
Wa.
Sogea, sogea, sogea. Namtoa nje, sogea nyuma. Sogea nyuma, sogea nyuma.
Huko si mnapata picha huko. Wote mnasogea huko fanya.
Sogeeni basi taratibu. Hapa hapa hapa. Hapa hapa.
Simsogelee mwache, kaa kwenye gari hapo.
Sio Kenya jamani, mwacha.
Hapo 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 ndio nyama.
Aje.
Bwana, tuko uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Leo ni Simba Day na of course Marioo ametoka kufanya performance show ya kibabe sana.
Aje.
Kwanza hongera sana Marioo.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Ulitegemea hiki ambacho umekipata leo kwenye Simba Day?
Nilitegemea pia sikutegemea kwa sababu unajua mashabiki ni watu ambao ni binadamu kama sisi. Kama wewe ambavyo sometimes mnamka na muda hii, mnaona kwa muda hii, hata hao ni hivyo hivyo. So kwa sababu una nyimbo nzuri na watu wanatamani kuniona, nilijua shangwe lazima litakuwa hivyo. Hivyo nimefurahi sana.
Creativity ambayo umeitumia leo ni creativity ambayo obvious walisema umefunika Diamond kwenye Simba Day ambayo imepita.
Sogea nyuma kidogo.
Ndio ilikuwa mipango yako Marioo?
Mimi nilipoalikwa nikasema nataka nifanye tu kitu fun unique. So ndo nilichokifanya. Hivyo kuhusu kumfunika nani au nani, mashabiki ndio wanaelewa. Yes.
Labda idea ya pikipiki nayo alikuja nayo. Huenda aba
Mimi napenda sana vile pikipiki na hata kwenye video yangu ya For You kuna gari lakini mimi nitaka pikipiki. So nazipendaga zile pikipiki. Kwa hiyo kwa sababu siwezi kutumia ni kama nitumie kwenye show. Yes.
mapokeo ambayo umepata kwenye nyimbo ya Bia Tamu, labda mapokezi ambayo ulikuwa unategemea uyapate kwa mashabiki zako baada ya kuachia ile amapiano ya kwanza kabisa.
Mimi nilikuwa sitaki tena kufanya sound ya mapiano, lakini nazo nyimbo nyingi sana za mapiano kwa sababu nafurahi kwamba Mama Amina ilikuwa na mafanikio makubwa sana. So nilifanikiwa kujulikana na wasanii wengi wa kutoka South Africa. Hivyo wasanii wa South Africa wakitaka kuangalia kuhusu East Africa wananiangalia mimi na wasanii wengine ambao wanajulikana. Kwa hiyo nimepata opportunity ya kufanya ngoma nyingi sana. Lakini mara ya mwisho niko sitaki kufanya tena mapiano. Na nilipopata ile idea ya Bia Tamu nikaona kabisa hii ni idea ambayo ukiachia tu leo ina bust, na kweli imekuwa hivyo. So mimi nimefurahi na nashukuru kwa mapokezi ambayo kila siku wadau wangu, mashabiki zangu wamekuwa wakinipa. Asante sana.
Okay, kabla hujamaliza hapo kuhusiana na amapiano, ulitweet nadhani na kusema kuwa Mama Amina ndio amapiano bora kuwahi kutokea. Ni vigezo gani ambavyo uliviangalia na kwa zile ambazo zilitoka, kwa nini uliipa ya kwako namba moja na
Okay, tofauti na kwamba yao imekuwa ndo ngoma ya kwanza ya mapiano lakini kutoka East Africa ikahiti, lakini pia still bado ngoma kubwa sana. Zimetoka mapiano nyingi sana lakini ile bado iko kwenye playlist. Ushaelewa? DJ akipiga lazima ipige, na comments za wadau na maoni, idea jinsi ilivyokuwa, huwezi kutegemea kama ningeweza kuimba vile. That's why ile ni number 1 ya mapiano. Na rekodi yake nimeiweka na nisema nitaivunja.
Okay.
So nimekuja kuivunja sasa hivi mwenyewe.
Okay, moja ya swali ambalo huwa nakutana nalo hata kwenye comment zako, kwenye picha zako ambazo umekuwa ukiziposti, ni kuhusiana na picha ambayo ulikuwa kupiga na Diamond, na most of people walitegemea kuwa kuna collab itatoka, lakini baadaye ikawa kimya. What's up?
Mimi naheshimu sana kaka zangu ambao nimewakuta kwenye game ambao wanafanya vizuri sasa hivi na hata ambao hawafanyi vizuri kama zamani, kwa sababu mimi nimelelewa kwenye maadili fulani ya kuwa na nidhamu. So naheshimu kila mtu na nafurahi, napenda kuona kaka zangu vitu walivyofanya kama kina Diamond, kina Alikiba na wasanii wengine wakubwa weusi, unajua. Kwa hiyo mimi naamini kwamba nimekuja kufanya muendelezo wa muziki mzuri, kwa sababu muziki mzuri upo since day one. Hivyo itabidi ni appreciate kitu ambacho baadhi wanafanya, yani heshima iwepo. Kwa hiyo ni heshima tu.
Lakini kuhusu masuala ya kazi nafikiri ni vitu ambavyo vinawezekana. Kama tutaletea kazi tutawaambia.
Okay.
Yes.
Uwepo wa makundi kimuziki tunaona sasa hivi kuna groups mbalimbali, utasikia timu fulani, timu fulani, na kuna baadhi ya wasanii ambao wame base kabisa kuhang na makundi fulani, mfano label fulani.
Yes. Yeah.
Mtu akiona labda au watu akiona picha umepiga na Diamond au ukiwa na role na Diamond, ila ikupunguziwe wewe kuona upande wa pili labda watakuchukia.
Binafsi mimi hata mashabiki wanajua kwamba Marioo ndo msanii pekee anaweza akapiga picha na Alikiba, akapiga na Story, akapiga picha na Diamond, akapiga picha na msanii wengine wote. Kwa sababu mimi sina noma wala sijajichagulia upande wowote, kwa sababu mimi mwenyewe naamini natakiwa niwe na upande ambao kuna watu wanabidi wachague upande wangu. Ushanielewa? Kwa hiyo kinachokuwepo ni heshima, naheshimu uwepo wa kila mtu na kitu alichokifanya. Lakini mimi sina nidhamu ya kusema eti nikionekana napiga picha na Diamond nisipige na Alikiba. Sidhani kama hiyo iko sawa sana. Kwa hiyo mimi wote ni kaka zangu na naheshimu. Napohitajika na Alikiba labda kama na issue yake, kama nina muda nitakuwepo, nikihitajika na Diamond kama nina muda nitakuwepo. Kama sina muda na mishe zangu hivyo, na mimi kama nitahitaji nita approach, ikiwezekana it's okay, isipowezekana poa, tunaendelea na maisha.
Okay. Tumeona baadhi ya wasanii wa Marekani wakitangaza madau ambayo huwa wanalipa kwenye show.
Yes. Yeah.
Marioo analipa pesa kiasi gani au thamani yake ni kiasi gani pale ambapo wanaitwa kwenye show?
Mimi sasa hivi sifanyi show chini ya milioni 20 kwa Tanzania. Yeah, nikifanya show yangu itakuwa milioni 20 kwenda mbele. Yaani show ya mwisho kufanya. Sasa unakuta mimi show vidogo vidogo hivi sasa hivi nimekuwa nimepunguza. Vinakuja vingi sana, lakini nitamwambia mtu bwana mimi price yangu ni hii. Akisema mimi sehemu yangu ndogo, naambia basi si deserve kuja kwa sababu mimi mashabiki wangu ni wengi sasa hivi.
Okay, unadhani okay.
Yeah.
Na kwa show za nje ulipo shilingi ngapi?
Kwa show za nje nalipa hela zaidi ya hapo kwa sababu kufanya kazi mpaka kupenyesha muziki wako nje ni kitu tofauti kidogo, lakini pia thamani pia zimekuwa tofauti. So nyumbani place yangu ndio hiyo kuanzia hapo, lakini nje na place zangu nyingine pia. Yes.
Wasanii wengi sasa hivi kwa ukubwa wa Marioo wanatamani kuona Marioo akiwa anatua kama ambavyo Harmonize, Diamond pia wanafanya.
Yeah, sure, yeah. Yeah.
Tulitegemea hilo lini kwa Marioo?
Mimi nafikiri tegemeeni, lakini sana sana mito yangu itaenda kuheshimu pia na vitu vingine. Kama kuna tour kubwa yoyote inafanyika, mimi natulia. Wakati nitakapoona kwamba wakati huu naweza kufanya tour, watu wakaangalia nini ninachokifanya, it's okay. Nikiona labda kuna fiesta, siwezi kufanya tour yangu kwa sababu naheshimu fiesta. Nikiona labda kuna WhatsApp festival, siwezi kufanya tour yangu, nitatulia kwa sababu naamini kwamba hizo media ambazo zinanisupport mimi pia zinataka support yangu. So kama kuna wakati ukifika mimi nimeplan kufanya tour yangu na hakuna chochote nitafanya, lakini sina haraka na hilo pia. Naamini kama mashabiki zangu kila siku tunaongea, tunatoa muziki mzuri na tutakutana tu.
Tumalizie na hili la Simba Day labda.
Yes.
Umeona tofauti gani kati ya Simba Day ya leo na Simba Day ambazo zimepita?
Yeah. Utofauti ni kwamba mimi nimeua zaidi kwenye hii hapa kuliko ile ya kwanza, unajua. So mimi nimefurahi na mimi napenda kufanya hivyo, napenda kuwa na hatua yani. Kitu ambacho nimekifanya juzi, nikifanya tena leo nataka nikifanye zaidi. Lakini pia shughuli imefana sana, shughuli imekuwa kubwa zaidi Simba Day, na mimi naipenda Simba pia kutoka moyoni na nimefurahi kwa hii platform. So natakia kila la heri na naamini kwamba mwaka huu Simba inaenda kuchukua vikombe vyote.
Au vipi? Enjoy mzee wangu.
Napenda sana.
Usisahau kusubscribe, kulike